Asante tena. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Ndugu zangu nyinyi, nilisema nitawachambulia vita nitakavyoweza. Nitawachambulia vita nitakavyoweza. Nitawachambulia vita hata nikiwa shimoni. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko ntokako. Ni amani, amani ekaba mbinguni. Dunia haiachi, dunia haijachoka, dunia haitachoka kutushangaza. Dunia haiachi, dunia haijachoka, na dunia haitachoka kutushangaza. Sasa sijajua ni kwa nini jamani, sijajua ni kwa nini Wayahudi wenyewe pia ni wabishi, lakini wabishi sababu ukisoma historia yao wale watu ni wabishi. Ukisoma historia ya Wayahudi ni wabishi, na wenyewe pia wabishi sana. Wanapenda ukuu, wanapenda kuabudiwa. Ndo hao hao ndiko ambako tulikopata amri 10 za Mungu kutoka kwa Wayahudi. Ndiko ambako tulikopata kitabu kitakatifu kile kutoka kwa Wayahudi. Lakini ndiko tunakoambiwa kwamba ardhi takatifu, mahala takatifu ni wapi? Ni Mashariki ya Kati. Lakini ndiko dini zilikotokea. Ndiko dini zilikotokea Mashariki ya Kati. Lakini ndiko leo hii Mashariki ya Kati kuna mambo ya hovyo, mambo ya ajabu yanafanyika ambako ndo sehemu takatifu. Mimi nawaza leo hii inakuwaje sehemu takatifu inakuwa ndo sehemu ambapo damu inamwagika sana? Inakuwaje sehemu takatifu ndo sehemu ambapo watu wanakufa sana, watu wanamalizana sana? Lakini Wayahudi hawa waliotuletea dini, no, so, hawajatuletea dini, ndio hawa wao ndio waliotuletea dini. Maana kuna Myahudi yeye anaamini katika Uyahudi, anaamini yeye ni Myahudi, alafu hataki watu wengine wafahamu dini yake, imani yake, huyo ni Myahudi. Alafu wako Wazayuni. Wazayuni wao ni Wayahudi wenye malengo tofauti. Moja ya lengo lao kubwa ni kuitawala dunia. Hao ni Wazayuni. Hao ni Wazayuni. Wazayuni hawa wa Kiyahudi. Japo tunafahamu Wayahudi wa leo sio wale wa zamani. Wayahudi wa leo ni tofauti na wale wa zamani. Wayahudi wa leo ni wauaji wakubwa. Wayahudi wa leo ni wanyonyaji wakubwa. Wayahudi wa leo ni matapeli wakubwa. Wayahudi wa leo ni wakorofi wakubwa. Lengo lao kubwa ni kuitawala dunia na kuingiza mifumo yao. Hawa ndio wale wanaojiita, wanaojulikana kama ni Wazayuni ndani ya Wayahudi. Hawana malengo ya kwenda mbinguni, hawana malengo ya kwenda peponi, wana malengo ya kuitawala dunia, kuwatawala watu, kuweka mifumo mipya na kulazimisha watu wafuate hiyo mifumo. Hawa ndio Wayahudi Wazayuni. Mpango mkakati wa muda mrefu, Mpango mkakati wa muda mrefu wa Israel au wa Israel ni kuwafuta Wapalestina wote. Biblia imewaruhusu, Biblia imewaruhusu kufanya hivyo. Vitabu vyao vimewaruhusu kufanya hivyo. Mpango wao mkakati kuwafuta Wapalestina wote ndio mpango mkakati. Lakini gharama yake ni kubwa. Hata Wapalestina wenyewe wamegoma kufutika. Lengo pia la Wapalestina wenyewe ndio wanaonewa kwa nguvu pale. Anayewasaidia Wayahudi ni Marekani. Lakini tunafahamu ndani ya Marekani wako Wayahudi. Hata baadhi ya viongozi katika Umoja wa Ulaya, ndani ya Marekani, mataifa mengi sana duniani wako baadhi ya viongozi. Kama sio Wayahudi ni Wazayuni. Kama sio Wazayuni basi ni vibaraka, ni vipandikizo, vimepandikizwa na Wayahudi ambao wanamiliki uchumi wa dunia ili kukandamiza watu wengine. Israel amepigwa sana. Israel amechakazwa sana. Hamas, Hezbollah, Wahuthi, hizi ni habari nyingine. Nimesema Hamas, Hezbollah, Wahuthi ni namba nyingine. Sijui kama naeleweka. Nimesema Hamas, Hezbollah, Wahuthi wakana Islamic Jihadi, hawa watu, haya makundi haya ni habari nyingine. Sasa kama hujajifunza kupitia Hamas, hujajifunza kupitia Hezbollah, hujajifunza kupitia Wahuthi, huna cha kujifunza tena. Mbali na Marekani kuwa na nguvu, mbali na Myahudi kuwa na nguvu, mbali na nguvu zote hizo, lakini bado Hamas ni habari nyingine. Tunafahamu mpango wa Marekani ni kuwaondoa Hamas ndani ya Gaza. Tunafahamu mpango wa Israeli kuondoa Hamas ndani ya Gaza. Tunafahamu mfumo wa dunia nzima hauwataki Hamas ndani ya Gaza, lakini kuwaondoa Hamas ndani ya Gaza ni kuchochora, ni kimbembe ngurumbembe ndamajali mwenda, ni shughuli pevu, ni damu kumwagika, ngumi kupigika, mashati kuchanika, yani ni vurugu mechi, vurugu mechi, sababu Hamas wana misimamo ambayo sio ya kawaida. Ni habari nyingine, ni habari nyingine. Lakini tumesikia Israel wanakufa, wanakufa ndio, wanakufa ndio, wanakufa ndio. Tumesikia Israel kuna majeruhi wengi sana. Tumesikia IDF wanapata shida sana, wanakufa ndio, lakini watu wasiokuwa na hatia ndani ya Gaza, watoto akina mama, hawa ndio wanakufa zaidi. So kujua Hamas wako wapi ni shughuli. Kujua yupi ni Hamas yupi sio Hamas ni shughuli. Ni kimbembe, ngulu, mbembe, indama, jali, umwenda. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Kwa hiyo mpaka sasa Israel ameua watu 21,000 na 22,000, na mpaka sasa idadi ya vifo vya wanajeshi wa Israel imeendelea kupanda. Mpaka sasa vita vimekolea. Mpaka sasa Marekani ameendelea kupeleka misaada ya kivita Israel. Ameendelea kupeleka misaada ya kivita Israel mpaka sasa Marekani. Mpaka leo hii Marekani ameendelea kupeleka misaada ya kivita ndani ya Israel mpaka sasa. Hamas wamegoma kusalimu amri. Hezbollah amegoma kumpiga magoti Mwisraeli. Wahuthi wamegoma kumwabudu Marekani. Watu wamekubali, umeona bora yaishe, bora wafe, watafia vitani. Mwanajeshi kamili huwa anafia vitani. Watu wamekubali wenyewe kwamba acha liende. Kumpigia magoti Mwisraeli, kumpigia magoti Marekani, kumwabudu Marekani, hicho kitu hakiwezekani. Waafrika pekee ndo, Waafrika ndo anaweza kumpigia magoti Marekani, Mwafrika anaweza kumpigia magoti Umoja wa Ulaya. Mwafrika ni muoga kupitiliza, hata kama rasilimali zake zinaibiwa nakwambia namwachia Mwenyezi Mungu.
Namwachia Mwenyezi Mungu. Huyo ni Mwafrika. Yaani mali yake inaibiwa, anapigwa, anateswa, anafanyiwa kila aina ya vurugu. Utasikia Mwafrika anakuambia, mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Mungu atende miujiza. Mungu atende miujiza. Huyo ni Mwafrika. Lakini Mashariki ya Kati pale katikati pale, ukisikia Yemen, ukisikia Wahuthi, ukisikia Hezbollah, ukisikia Hamas, ukisikia Islamic Jihad, ukisikia Mujahidina na makundi mengine yote, wale watu wapo tayari kufa, wazikwe leo leo, lakini sio kuonewa. Shughuli ni pevu. Ni mimi ndugu yako. Ni mimi ndugu yako Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko ntokako. Basi ni amani amani kama mbinguni. Asanteni sana, asanteni sana. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati kuna amani, kwa sababu hautabaki salama. Asanteni sana.